Moja ya sababu kubwa iliyonifanya nije hapa amekuwa ni
Katika hali ya kushangaza, mchezo kati ya Mbeya City na
ambaye hujitolea kwa kazi nyingi za Mungu, hasa kanisa. Wakati tunaanza ujenzi wa makao makuu pale Dodoma miaka miwili iliyopita, kuna wakati nilimwagiza aje pale na aliacha kazi zake zote. Nilikaa naye takriban siku 10 kwenye site, na sio kazi aliyokuwa anafanya, alikuwa na kata miiba na kuikusanya na kuchoma. Kwa kukuwa na ukurugenzi wala uchungaji, ilikuwa ni wakati wa kazi. Si hilo tu, lakini alitoa mchango mkubwa katika ujenzi ule. Kwa hiyo ukiona watu wanapenda kumtumikia Mungu, basi tunawatakia baraka za Mungu katika maisha yao. Nikupongeze kwa hili, tunajua sio sehemu ya kwanza, lakini pia tunao vijana wetu wengi ambao wanalipenda kanisa, na kijana mwingine hapa Anselm, wafanya biashara, mchungaji Mbwaga, wote hao wanachangia katika ufalme wa Mungu, katika kazi ya Mungu. Hii ni fahari kwetu, na leo wakati nimehubiri nikasema hakuna siku tutaulizwa tulikuwa na nini huku duniani, lakini tutaulizwa tulifanya nini. Naomba nilete neno fupi la ufunguzi. Ni kabla ya yote nishukuru Mungu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu kwa ajili ya saa hii. Neno lako linasema yote tunayofanya tufanye kwa moyo wa shukrani. Alafu nitaruka nitasoma wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa 9 na wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Katika maneno haya, Mfalme Suleiman ambaye ni kati ya wafalme ambaye alikuwa ni tajiri sana, na naamini alijifunza kwa baba yake Daudi. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Hii ina maana kwamba katika maisha yetu yote, tumaini letu, msingi wetu, nguvu yetu, fahari yetu, kufanikiwa kwetu kunaanza na Mungu. Kwa hiyo ndugu yetu Kimori angeweza tu akafungua hapa watu wakaendelea na biashara yake. Watu wengi huanza vitu bila Mungu, alafu wakikwama sasa wanatafuta Mungu kwa nabii yule, kwa mchungaji yule, kwa muombaji yule, kwa askofu yule. Lakini Mungu, hatuwezi kufanya kitu chochote bila Mungu. Hata kama tutafanya ni kwa muda mfupi tu. Tunapoanza maisha yetu katika mambo mbalimbali, tusisubiri tukikwama ndio tunatafuta Mungu. Lazima tuanze na Mungu, kwa sababu mwanzo wetu ni Mungu, mwisho wetu ni Mungu. Anasema usitegemee akili zako peke yako, lakini katika njia zako zote, katika system yote yako ya maisha, anasema mkiri yeye, mtangulize yeye. Ndio maana hili ninaamini linafanyika kwa sababu mwenye taasisi hii anataka kumtanguliza Mungu. Lakini pia anaposema mheshimu Mungu kwa mali zako, maana yake Mungu awe na nafasi. Na nafasi ya Mungu siku zote nasema, unajua Mungu hahitaji kitu chochote. Mungu hajawahi kuwa na shida ya hela. Mungu hana shida ya dhahabu. Mungu hana shida ya kitu chochote. Ni principle tu ameweka, ni kanuni tu kwamba tutambue. Ndio maana anaposema mheshimu Mungu kwa mali zako, maana yake tumpe nafasi. Kwa mfano, hapa leo tumekusanyika, Tunafanya ibada fupi. Kuna watu hawaendagi kanisani labda hata na mwaka, lakini leo kwa sababu yuko hapa kwenye sherehe atasikia kwamba Mungu ni wa kwanza, si mpaka ukwame huko. Kuna watu hawana nafasi kwa mambo mengine huko nje, lakini kwenye nyumba za ibada hawana nafasi. Kwa anaposema mheshimu Mungu, maanake mpe Mungu kipaumbele, mpe Mungu nafasi. Watu wengi tunafikiri Mungu ana nafasi tu katika maisha yetu ya kiroho. Ana nafasi katika maisha yetu ya kiroho. Lakini Mungu hapa sasa ndio mmeharibu, maana chakula cha mwili na cha kiroho ni vitu viwili tofauti sana. Lakini basi muendelee. Anasema mheshimu Mungu kwa mali zako na ghala zako zitajaa. Kwamba Mungu apate nafasi katika maisha yetu, katika vitu tunavyomiliki. Mungu awe na nafasi, Mungu awe na kipaumbele. Labda tunaona leo ndugu yetu ana hii na pengine alikuwa na nyingine, lakini mimi ni shahidi toka nimemfahamu kwa miaka kadhaa, hata kwa shughuli za kanisa. Tulipoanza pale kujenga ukumbi, alianza yeye mwenyewe kuchangia, lakini pia kwa nguvu zake, kwamba anasema ndipo ghala zako zitakapojaa, ndipo kazi yako itakapobarikiwa. Saa nyingine tunafikiri tuna nguvu, tuna akili, tuna maarifa ya mali zetu, lakini nawaambia Mungu anaweza tu akafanya kwa sekunde moja ukarudi kabisa chini. Mimi nilikuwa Kigoma kwenye tukio fulani la makanisa yetu, nikaonyeshwa mtu mmoja ni kichaa. Huyu mtu ni kichaa kabisa. Nikaambiwa huyu bwana alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa na mahoteli na magorofa. Sijui nini kimetokea, lakini nilionyeshwa pale Kasulu ni kichaa sasa. Mtu aliyekuwa na magorofa na nyumba zote hazijulikani zimeenda wapi. Lakini pia mali zetu lazima zianze na Mungu. Zikianza na Mungu zitaendelea vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na kwa malimbuko yako. Maana yake malimbuko ni kitu kile cha kwanza. Kile kitu cha kwanza, sadaka ya kwanza. Kama ni ndizi umepanda ule mkungu wa kwanza upeleke kanisani. Kama ni ng'ombe yule wa kwanza anayezaliwa peleke kanisani. Siku hizi kuna mashetani nayo yanafundisha, anasema haitakiwi watu wamtolee Mungu. Hizi principle ni Mungu ameweka. Na unapomtolea Mungu utolei mtu. Ni kanuni tu Mungu ameweka. Ni kama wewe unapomnunulia mtoto biskuti alafu unamuomba kwamba hebu naomba moja, unapima moyo wake. Kama moyo wake ni mbaya, kataanza kuficha au kanalia, unajua haka unakanyang'anya kwanza, kalia, alafu kajua, alafu nakarudishia. Mungu tunapomtolea si kwamba Mungu ana shida ya hela, ni principle tu ya kuheshimu na kutambua hata pumzi ulio nayo ni ya Mungu. Sembuse ya vitu ulivyo navyo ni ya Mungu. Kwa ninaamini katika mali zako Bwana KC na mama, Mungu atakuwa na nafasi katika vitu vyenu hivi. Na nafasi inayosema si tu kwa kanisa, hata mnaweza mkasema sisi Bwana katika utajiri wetu tunasomesha mtoto mmoja yatima mpaka afike chuo kikuu. Kama sehemu yenu ya kutambua kwamba Mungu amewabariki. Na sio mnatafuta kwenye ukoo wenu, mnatafuta ambaye wala hakuna mtu anayemjua. Mnaamua kama kuwekeza. Ndiye anasema mheshimu Mungu kwa mali zenu. Kuna watoto wangapi mayatima? Nimetembea nchi hii, sina mahali sijaenda kwenye hii nchi. Wako watoto machokora. Siku tukienda mbinguni hamtaulizwa hivi ile KC iko wapi, lakini mtaona katoto mlikasomesha kalikuwa kanyonge, kanakuja kuwa mtu wa maana sana. Huko ndiko kumheshimu Mungu katika mali zetu. Nimalizie kwamba nikupongeze kwa ajili ya hili linaloendelea, lakini pia hii inachangia uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wako mwenyewe, lakini uchumi wa jamii. Kanisa tunapaswa kufanya pia vitu vya maendeleo, si tu vya kiroho, na vingine vya maendeleo. Wengine wanafanya biashara, wengine wanalima, wengine wanafuga, ili tunapoamua kufanya kazi ya Mungu tuweze kufanya kwa uweledi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa, ndipo Mungu atakapobariki. Kuna watu wengi tunapenda kupokea na si kutoa. Si kutoa. Mwaka fulani Tulialika viongozi wa makanisa yetu ya Nigerian Baptist, walitoka Nigeria. Kiongozi huyo alisema hivi. Alisema walikuwa na mtu mmoja alikuwa tajiri kwenye kanisa lao kule Nigeria Baptist. Sasa huyu ndugu akaokoka, wakawa wanamfundisha. Sasa unajua matajiri mara nyingi wanaheshimiwa sana. Samahani kama Mungu ingawa ninaamini utajiri una utafsiri kwa lugha gani, lakini matajiri mara nyingi wanaheshimiwa sana. Wanaheshimiwa. Ni vizuri kuheshimu. Sasa huyu tajiri wakawa wanamfundisha kwamba bwana, ukija kwa Mungu unamwabudu Mungu, lakini pia unamtolea Mungu. Sisi wa Kristo, Biblia inasema fungu la 10, kwa upeleke kanisani kwenu. Sasa huyu wanasema ni mtu alikuwa na kiwanda kikubwa sana Nigeria. Na yeye mwenyewe aliamua kujenga kanisa kubwa sana kwa michoro yenye michoro ya mtu aliyepiga magoti akimkumbuka mama yake ambaye alimshuhudia na kuombea mpaka akasimama kwenye imani. Kwa akajenga mwenyewe. Sasa akaambiwa, bwana, unatakiwa unatoa fungu la 10 kwenye kanisa kule unakosali. Si mnasali kule mnakosali kwenye makanisa yenu, haijalishi unatokea kanisa gani. Sasa alipofundishwa vile akasema, lakini mbona fungu la 10 ni ndogo sana? Akasema mimi nitatoa fungu la 20. Anasema nitatoa fungu la 20. Sasa anasema akawaambia wale watu wa kanisa waende kwenye kiwanda chao, wamchukue muhasibu professional afanye mahesabu, atatoa fungu la 20. Na alifanya vile. Akapeleka kwenye, wakati ule sisi tunaita Nigerian Baptist Convention, akapeleka makao yao makuu kwenye makanisa yao. Akasema Mungu akinibariki mwakani nitatoa fungu la 50. Wanasema kiwanda chake kikawa mara mbili ya kilivyokuwa. Wanasema kwa sababu Mungu hawezi kupingiana na mtu. Kwa wanasema mwaka uliofuata ni sio kiwanda, sio viwanda vidogo vidogo, ni kampuni yenye maelfu ya watu. Sasa tunaweza tukaona watu wanastawi, lakini wewe tu Mungu anakupa 100,000 kutoa 10,000 kanisani, huwezi. Wewe tu Mungu anakupa toyo, Mungu anasema sadaka ya kwanza labda ni 5,000 umepata sikio peleka kanisani, huwezi, ndio malimbuko. Alafu nasema watu wengine bwana wanajenga, wengine ni mafreemason, wengine ni nini, wengine ni mashetani, wengine ni nini. Fanya kazi kwa principles za Mungu, omba na Mungu atabariki kazi yako.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Askofu Mkuu wa Kanisa la Baptist, Katibu, Askofu wa Jimbo, Mhazina wa Baptist, wachungaji wote mlioko hapa pamoja na wachungaji wastaafu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, awali ya yote, pamoja na mapito yote magumu na mepesi tuliyopitia katika ujenzi wa mradi huu, tunamshukuru sana Mungu kwa uzima, afya na uhai aliyotupa sisi sote kufikia siku hii muhimu na ya kihistoria katika maisha yetu adhimu, kwa baraka kubwa na nyingi ambazo Mungu aliziachilia kwetu mpaka kukamilisha mradi huu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, KC Hotel ni ndoto inayoishi kichwani mwetu tangu tulipopata maono mwaka 2018, na huu ni mwendelezo wa azma yetu tuliyoianza kuitimiza tangu 2021. Ujenzi wa KC Kabwe ulianza mwezi Aprili 2024 hapa eneo la Kabwe, wilaya ya Mbeya mjini, mkoa wa Mbeya. Pamoja na changamoto za kifedha katika ujenzi huu, tulimtanguliza Mungu mbele kwa kujua kuwa kwake hakishindikani kitu, kwa maana katika Zaburi 46 mstari wa kwanza inasema, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 11 2024 tunapozindua hoteli hii, ni jambo la ushuhuda kwamba hata sasa Mungu ni Ebeneza, maana yake hata sasa ametusaidia. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, KC Hotel ni mwendelezo wa azma ya ndoto zetu za utumishi katika kusaidia Watanzania wenzetu kupata huduma bora, rahisi na salama za malazi pale zinapohitajika. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, Pamoja na yote, tumejipanga kuendelea kutoa huduma rafiki na salama kwa ubora wa hali ya juu ili kuzidi kuipa hadhi wilaya yetu ya Mbeya mjini na mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kiujumla. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika kutimiza kauli ya serikali ya awamu ya sita ya kutoa ajira kwa Watanzania wote, mradi huu wa hoteli hadi kufunguliwa kwake leo ulitoa ajira isiyo rasmi kwa zaidi ya watu 20, na leo hoteli hii inapozinduliwa imetoa ajira iliyo rasmi kwa watumishi wasiopungua 10, miongoni mwao wanawake 6 na wanaume 4 katika nafasi tofauti tofauti. Watumishi hao wote wanatoka katika wilaya hii ya Mbeya mjini. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwashukuru wageni waalikwa wote mliofika eneo hili, lakini pamoja na kutajwa kwenye utambulisho, kwa umuhimu nitambue tena uwepo wa mama yetu Modesta Mlagala na wanafamilia walioongozana nao, Askofu Mkuu wa Baptist Tanzania, wakurugenzi wenza mliopo, wafanyabiashara wenzetu kutoka mkoa wa Mbeya na Songwe. Tunatoa shukrani pia kwa halmashauri ya wilaya ya Mbeya mjini kwa ushirikiano mkubwa waliotoa wakati wa kuomba kibali cha ujenzi huu, mafundi wote walioshiriki kwenye mradi huu kwa ujumla wao, mtunza vifaa na wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, kama nilivyosema mwanzoni, KC Hotel ni azma ya ndoto zetu za utumishi katika kusaidia Watanzania wenzetu kupata huduma bora, rahisi na salama ya malazi pale zinapohitajika. Tunaomba iwapo kuna eneo lolote ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya ambalo linafaa kwa matumizi ya hoteli, tuko tayari kulipokea na kufanya uwekezaji huu wa ndani ili kutimiza lengo letu na pia kuongeza wigo wa ajira kwa vijana wa Kitanzania ndani ya halmashauri hii, na hapo tutakuwa tumetekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuongeza ajira kwa vijana. Mwisho lakini si kwa muhimu, ni kushukuru tena wewe mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako na kuja kujumuika nasi leo. Mungu akubariki sana. Na washukuru pia wageni waalikwa kwa ujumla wenu kwa kujumuika nasi leo hii katika hafla yetu hii fupi. Mungu awatangulie mtakapotoka hapa na kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Asanteni nyote na mbarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen. Tumchapie makofi.
Sana kupata fursa hii muhimu ya kushiriki tukio hili la kijamii. Leo tumekuwa siku nzima kanisani na nilipofika hapa nilishtuka kweli. Nikasema sasa itabidi nimpigie profesa nimwambie ile ibada kumbe hukumaliza. Kwa hiyo mimi naendelea nayo sasa. Lakini jambo la kumshukuru Mungu. Nilipata mwaliko na katika namna nilivyoelezwa na makomrade wa umoja wa vijana hawa, nilijua ni jambo la dakika 5 naendelea na mishemishe zangu. Kwa hiyo mtaniwe radhi Baba Askofu kwa namna nilivyovaa na namna nilivyokuja, si kwamba siheshimu tukio, lakini namna ambavyo nilidhani lipo tofauti na hali halisi niliyoikuta. Lakini pia nilishaingia mtaani kwenye shughuli zetu za hizi zilizoko mbele yetu kwa sasa. Mbeya oye! Na mambo mawili tu, mengi yamezungumzwa na Baba Askofu. Cha kwanza ambacho kimenifurahisha sana na natamani siku mkiwa na semina ya vijana mnikaribishe, ni pale ambapo unaona kanisa au waumini pamoja na viongozi wao wanalipa umuhimu jambo la kiuchumi. Wakati nakuwa niliwahi kusema neno baya sana na nilishatubu, lakini Baba Askofu, nilikuwa katika nyumba ambayo wazazi wangu walikuwa na nyumba kubwa tu. Kwa hiyo tumepangisha watu wengine wengi. Sasa na wengine walikuwa wana familia. Nilishuhudia mimi nikiwa na umri ule, niko primary, nilikuwa nashuhudia familia zinavyosambaratika. Mama anakesha kwenye maombi, baba amekesha kazini, watoto hawana chakula. Kwa hiyo inanibidi mimi na mdogo wangu tubakize cha kwetu, kwa sababu tunawaonea huruma, ni wadogo. Kwa hiyo nikadevelop mentality ya kuchukia hicho kinachoitwa ulokole. Sijui mnanielewa? Nilichukia kabisa na nikaamini kama hii ni jambo la Mungu kweli, kwa nini vitu vinaharibika? Lakini nimekuwa namshukuru Mungu, mambo yamebadilika.
Leo tuna walokole wanavaa vizuri, wanapendeza. Na mimi sikuwahi kuamini nitaingia kanisani na mimi niitwe mlokole. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na la pili ni kuona wahusika tunahimizana kwa kutumia maandiko hayo hayo kwamba tujenge uchumi. Kwa hiyo leo unapokutana na mchungaji ana kitega uchumi, unaanza kuamini hali ya waumini wake itakuwaje. Lazima atahubiri kile anachokiishi. Haleluya. Kwa hiyo hili linanifariji sana, na tumeacha ile culture siku hizi ya kuwa watu wanashinda makanisani asubuhi, Ijumaa mpaka Ijumaa. Au unamuuliza mtu, wewe huna shughuli? Au pengine saa nyingine tukitoka kanisani pochi imepungua kitu, tunaanza kukuhisi wewe unaishinda hapo. Huna shughuli huko? Kwa hiyo ukiwa na viongozi wa kiimani wenye mrengo huu ni baraka kubwa sana kwa kanisa. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Lakini la pili, nimekumbuka lile neno la Luka 19:13 ambapo linasema, Kiingereza wanasema do business until I come. Kiswahili sanifu sijui nisemeje, kwamba nendeni mkafanye biashara mpaka nitakapo rudi. Sasa kwa wanaojua ile historia kwenye maandiko nadhani wanaielewa vizuri, lakini ukiona sharti lililokuwa pale ni kwamba twende tukafanye biashara. Hakutuomba, lilikuwa ni agizo. Do business until I come. Na bado hajarudi. Maana yake ni nini? Bado sisi kila mmoja wetu ana jukumu la kutimiza hilo. Twendeni tutafute biashara, twendeni tufanye biashara kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya jamii yetu na kwa ajili ya sisi wenyewe. Lakini pia mahitaji ya kanisa ni makubwa sana. Mahitaji ya kanisa ni makubwa. Kama una kundi kubwa na halifanyi chochote, hamna namna mtaeneza injili ya Mungu. Mahitaji ya kueneza injili ni makubwa kama yalivyo mahitaji ya project nyingine. Hivyo tunalazimika kujituma pale tulipo, iwe ni biashara, iwe ni makazini, ili matunda yale nalo kanisa lifaidi. Baba Askofu ameeleza kanuni, sina haja ya kurudi huko. Sina haja ya kurudi huko. Lakini huwa napendaga kuwapa ushuhuda vijana sana sana kwamba na mimi pia ni mjasiriamali, na katika kutafuta nilianza kuona mafanikio baada ya kufuata kanuni hizi. Na mpaka hapa nilipo mimi huwa napenda kusema kuwa mfano kwamba ipo kanuni ya mafanikio very simple amezifundisha Baba Askofu hapo, kama tukizifuata katika utafutaji wetu. Mimi nitumie siku hii kumpongeza familia hii ya Kimori, ya Mchungaji Kimori, pamoja na wote wanaowasapoti kimwili na kiroho. Niwaombe sisi washirika tuwe washahihishaji wa biashara yake, sio burden. Tumeelewana vizuri? Haleluya. Sio na wageni unaomba kukopa alafu ulipi kwa sababu wewe ni mshirika. Naomba sisi tuwe wa kwanza kuhakikisha biashara ya mwenzetu inakuwa. Mbeya oye! Katika risala wamezungumza ombi lao la kutafuta maeneo ambayo yanafaa kwa biashara. Mimi niwakaribishe ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya. Mje na proposal nzuri. Mji ni wenu, tumieni. Hapa Mbeya ni kitovu cha biashara, ndio lango kuu la SADC. Kwa hiyo ukishindwa kufanya shughuli hapa, ujue wewe una changamoto, na hii amri ya Mungu wewe uitimizi. Kwa hiyo kila siku tuna kazi ya kuwakumbusha waumini wetu kutubu kwa kutotimiza hili agizo kwamba tufanye biashara mpaka atakapo rudi. Mbeya oye! Mimi nimalizie sababu nimeambiwa niseme machache, lakini neno hili ni ambalo huwa nalipenda sana kushare na vijana wenzangu na wajasiriamali. Mbeya ni mji ambao kila mtu ni mjasiriamali, hususan kwenye value chain ya kilimo. Kwa hiyo maeneo kama haya ni yanahitajika na hayajawahi kutosheleza. Kwa hiyo tujitume, fursa zipo na serikali ipo kusupport pale ambapo watu wanajiongeza na kutumia fursa zilizopo. Baba Askofu, nikushukuru, nishukuru familia na naamini na mimi pia nitawaunga mkono. Kazi iendelee. Asanteni sana.
Amina.